Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi cha kwanza nachokikubali kwa Israel Mwenda, yule anaitwa Israel Mwenda, yule anaitwa Israel Mwenda, sio mnasema Israeli, Israeli si mtoa roho. Yule anaitwa Israel Mwenda kwa sababu kaja kwa wananchi, anaitwa Israel Mwenda, Israel Mwenda. Ninachokikubali cha kwanza, kuna watu wanajifanya wazee wa pyu, pyu. Wazee wa pu wanakuwa wanasababisha wachezaji wetu majeruhi kibao. Sasa pale yule ndio ticha, nasemaje? Kazi wanayo, kazi wanayo hawa pembeni pembeni
Eh? Kwa nani? Kwani kazi wanayo?
Wa shirikisho wapi sio na maneno yao walikuwa wanasema tuona sijui nini. Sasa tunawaletea kiboko yao.
Eh bwana, usajili wa Israel unaongeza nini kwenye timu?
Unaongeza kuwa na utajiri wa beki ambapo tulikuwa tukipata majeruhi tunaanza kupata tabu, mchezaji mmoja anakuwa anatumika yeye kama amepewa adhabu. Hapana, yani kazi kwa Yanga Afrika si ni kurelax, una enjoy, yani ujisikie raha kucheza Yanga, sio unacheza kwenye namba hiyo, inakuwa kama vile yani unakuwa kama vile sasa utumwa, yani wewe kila siku ni wewe huyo huyo tu huyo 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 huyo. Ndio maana unaona namba moja inakuwa na watu watatu, inakuwa na watu wawili zaidi ya mmoja. Kwa Israel Mwenda tunasemaje baba? Karibu sana Jangwani, karibu sana klabu bingwa, njoo uonje uone radha ya kimataifa ya klabu bingwa.
Lakini ladha hata kule si alipata upande wa pili.
Hiyo alipata Kwenye nini?
Eh?
Kwenye kombe gani?
Ligi ya mabingwa, ukumbuki na Wydad.
Alafu baadaye wakamtupa kama tishu. Sasa kama mtu alikuwa na kwenye mafanikio na bado ana uwezo, unamwachaje?
Bado ana uwezo kumbe.
Sasa kwa nini walimwacha? Lenyewe ndo lili kumbe, ha, kumbe Israel Mwenda ndo aliwachinjia shingoni. Israel Mwenda ndo aliwachinjia shingoni. Madunduko baada ya kwenda shirikisho.
Baada ya kwenda shirikisho
akawachinjia shingoni. Kwa akasepa zake kule Singida.
Kwa amekuja kuenjoy maisha.
Ile ilikuwa njia tu. Watu wache sisi enjoy.
Bwana, kigelegele kimoja cha kumkaribisha.
Welcome Israel Mwenda Young Africans Sports Club and enjoy football. Mwah.